Unaona hili ua liko harufu yake ni kama mnavyojua vile zile nani yale maua tunaofukuzia mbu nyumbani. Unajua yale sijui wanaita kwa majina mengine kivumbasi. Sasa hii hapa imekaa design tofauti kidogo. Ili ua ukiliona liko limetulia hivyo, ila ukiligusa linatoa harufu sana, linatoa harufu kali kama inatoa harufu fulani kali. Ili ua linazuia wadudu kuingia ndani mwako, linazuia hata hawa wadudu kama konokono, nyoka, kwa sababu hii ua ina self defense. Unaona hapa hizi kwenye kipindi hichi cha baridi konokono wanakuwa wanaingia ndani au wanapanda kwenye madirisha au wanapanda kwenye ukuta, lakini kwa sababu hili liko hapa, unaona hapa wamekufa hapa, yani hapa wamekufa, yani unajua konokono ameshindwa jinsi ya kwenda, amebidi akae kama alivyo. Unaona huu upande mwingine haya maua hayapo. Mara nyingi sana naweka nimeyagawagawa, ila upande huu hamna. Kama unavyoona kuna konokono huyu hapo kwenye dirisha. Ehe, na unajua ni muda mrefu ambapo unajua ile kutoka toka nje labda inakuwa hakuna, kwa hiyo unakuta wamepanda ukutani. Ila ukipanda huu mti I say ni mlinzi sana, hata kama uko kwenye maeneo ambayo wadudu wakali wanapenda kuingia kama nyoka, tandu, wapi, hii inakuwa ni mlinzi sana wa nani, wa usalama wa nyumbani kwako. Kuna video nimewahi kuposti nikiwaeleza jinsi plant, aina ya plant za kupanda nyumbani kwa kuzuia wadudu kuingia ndani. Umeona kama hiyo hapo nimekuonyesha live jinsi ambavyo imesaidia. Upande huu hapo umeona hakuna, upande ule pale ipo wadudu wameshindwa kuingia, kama konokono ameshindwa kuingia kwa sababu ina self defense, ile harufu yake ni sumu.